Karibu sana msikilizaji na mtazamaji wangu siku ya leo. Nimekuandalia darasa zuri kabisa la kukuonyesha wewe hatua kwa hatua namna ya kuweza kuzalisha sabuni ya magadi, sabuni ambayo ina ubora mzuri wa kuweza kupeleka sokoni. Karibu sana uambatane nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hakika yako mengi ambayo utajifunza. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Karibu pia usubscribe. Pamoja na hayo yote nimekuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia bidhaa ya sabuni ya magadi, sabuni ya miche, sabuni ya combat, sabuni ya vipande, sabuni ya kuogea, sabuni za aina mbalimbali za vipande, mafuta mgando, lotion na bidhaa zingine. Kwa karibu sana. Hatua ya kwanza msikilizaji, uwe na jaba, uwe na mwiko, lakini pia anza kwa kumimina mafuta yako baada ya kuyeyuka. Haya mafuta ni mafuta ya mise ambayo yanatokana na mmea unaofahamika kwa jina la mchikichi, ambao mara nyingi unapatikana Kigoma au Kyela Mbeya. Sasa twende pamoja msikilizaji, si vibaya ukasubscribe ili kuendelea kupata elimu hii zaidi katika madarasa yangu. So, una mafuta yako haya huwa yana tabia au asili ya kuganda. Mafuta yote yale ambayo yanaganda yana uwezo wa kutengeneza sabuni. Yakiwa yameganda basi utayayusha jikoni, yakiyeyuka unamimina kwenye chombo chako cha kukorogea. Lakini pia kama kawaida chombo chako cha kukorogea kiwe na nafasi ya kutosha kabisa ya kuweza kukoroga sabuni yako. Na hii hapa ambayo nakuonyesha hapa ni caustic solution ambayo tushakoroga masaa 24 nyuma na tukaipima na hydrometer tukapata kile kipimo ambacho tunakihitaji. Kumbuka caustic soda kabla haijaandaliwa huitwa caustic soda, lakini baada ya kuandaliwa inaitwa caustic solution. Yaani caustic ya maji inaitwa caustic solution. Caustic ile ya unga ambayo bado haijafanywa dilution inakuwa ni caustic soda. Baada ya hapo msikilizaji, tunachukua ile caustic solution na kumbuka kwamba usisahau tumekwisha kuipima kwa kutumia hydrometer na tukapata kile kipimo ambacho kinatakiwa kupatikana. Tumekipata ili kwamba tusije tukaleta athari kwa watumiaji, lakini pia tusije tukatengeneza sabuni ambayo ni laini isiyoganda. So kwa kipimo hiki tutatengeneza sabuni nzuri na tutaiona. Na baada ya video hii, video ambayo itafuata, tutawaonyesha namna ya kutoa kwenye box au moldi, then tutawaonyesha namna ya ukataji wa sabuni hii ambayo tunazalisha siku ya leo. Kwa kikubwa ambacho nakusihi msikilizaji na mfuatiliaji, endelea kukaa vizuri kwa ajili ya kutufuatilia, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuleta bunifu mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi kama vijana na wajasiriamali ambao tunajipambania tuweze kujiajiri na kujitengenezea ajira zetu binafsi. So tunakoroga kama kawaida, na ukorogaji zingatia sana msikilizaji na mtazamaji, kuelekea upande mmoja. Kutaka kujua vipimo zaidi, kuna nakala ya kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, lakini pia unaweza ukaingia katika madarasa yetu kupitia WhatsApp namba hizo hapo tumekuandikia katika screen. Yes, tulikuwa na wanafunzi pia, ndio maana utaona tunapokezana zaidi ya watu watatu mpaka wanne hapo katika ukorogaji. Kwa walinitembelea, mwalimu, tunataka utuelekeze uzalishaji wa sabuni ya magadi. Kwa fine, tukaanza zoezi letu kama hivyo, na mkorogo huu hapo una jumla ya lita 60 ambao tunaukoroga siku ya leo. Na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Koroga na hakikisha kwamba mkorogo wako umeiva vizuri, na mkorogo wako ili uweze kuleta matokeo mazuri na sabuni yako ili iweze kuwa nzuri lazima ukoroge vizuri. Kuna changamoto ambayo wajasiriamali wengi tunaipitia haswa katika kukoroga. Sababu kubwa unakuta kwamba ile kiwango cha caustic kiko juu, alafu pia unakuta yule mzalishaji hana kipimo cha hydrometer. Kwa caustic inakuwa na kiwango kikubwa, akimimina kwenye mafuta tu inaanza kuganda hata hajamaliza kukoroga mikorogo miwili. Hapana. Tumia kipimo sahihi ili upate muda mrefu zaidi wa kukoroga mkorogo wako na mkorogo wako uweze kuiva zaidi. Nafikiri unanielewa vizuri sana msikilizaji na mtazamaji wa video hii ya siku ya leo. Na hapo mkorogo wetu umeanza kuiva kama inavyoonekana. Wakati huo usisahau ile soap mold, ile box la kugandishia sabuni yako, uhakikishe kwamba limekuwa tayari. Kwa hiyo sisi tumekwisha kulifunga na muda sio mrefu utaliona. Tunafahamu wazi kwamba sabuni ya magadi huwa inakuwa na rangi mbili, nyeupe na blue. Sasa nyeupe huwa ni rangi halisi ya huu mkorogo, lakini pia blue ndio hiyo hapo pembeni nimeichota na ninaanza kuikoroga pembeni katika hilo jagi la rangi fulani hivi kama carrot, so carrot, njano, so njano hivyo. Kwa hiyo nakoroga blue yangu pale na nimechota mkorogo mdogo nimemimina hapo kwenye hii blue hapa kwenye hili jagi ambalo nimeshikilia hapa, nimekusogezea vizuri ili kwamba uweze kuona na kuelewa zaidi uzalishaji wa sabuni ya magadi.
Kwa hapa nimegawa mkorogo mdogo tu na ninaukoroga mpaka rangi na kitu kwamba imeshikamana vizuri. Kwa nini? Kwa sababu rangi ukiweka direct haitayeyuka wala haitamumunyika. Kwa hiyo sabuni yako haitakuwa na muonekano mzuri. Lakini ukitumia formula hii ambayo naelekeza siku ya leo, sabuni yako itatoka na pundamilia nzuri au mawingu mazuri, yale mawingu ya blue and white. So huku tunaendelea kukoroga, lakini nachukua ndoo hii hapa. Hii ndoo ndani yake ninaweka hii rangi ya blue na nitauongeza huu mkorogo usiwe mdogo kiasi hiki. Nitaongeza huu mkorogo angalau uwe na lita kadhaa, kwa sababu huu mkorogo wa koroga lita 60. So hata kwenye huu mkorogo mwingine wa blue hata kukiwa kuna lita 15 si vibaya. Kwa hiyo ninaendelea kuongeza huu mkorogo mwingine wa blue ili uwe mwingi zaidi. Huu kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kutengeneza yale mawingu ya blue and white. So kila kitu kumbuka kwamba kinafanyika kwa vipimo. Kwa kikubwa ambacho nakusii, namba tumekuwekea hapo kwenye dashboard. Unapenda ujasiriamali, epuka sana kuingia hasara. Useme nimeangalia ile video ya mwalimu nimeelewa. No. Ingia darasani, jifunze, master vizuri, alafu anza kuzalisha bidhaa zako. Anza kuzalisha bidhaa zako. Kama unaamini kwamba kitabu kitakusaidia, unaweza ukachukua nakala hii ya kitabu. Kama unaona wewe ni vizuri kuingia darasani ili mwalimu wako awe bega kwa bega na wewe, vizuri, unaweza ukalipia darasa, ukaingia darasani, ukaendelea kuelekezwa hatua kwa hatua. Kama utadhubutu kufunga safari huko uliko kumfuata mwalimu popote pale alipo kwa gharama zako, fine, vyote vinawezekana. Kikubwa, elimu hii ya ujasiriamali ukiipata, una uwezo wa kuanzisha mradi wako wa kuzalisha sabuni hizi za magadi popote pale ulipo, na ni sabuni ambayo ina soko kubwa sana. Kumbuka kwamba kila duka wanaweka hizi sabuni. Mbali na hivyo, kila nyumba wanatumia sabuni hii ya magadi katika matumizi mbalimbali kama vile kuoshea vyombo, hata wengine kuogea pia. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ambayo kama utajikita, utawekeza ujuzi wako, ufahamu wako humu, utapata matokeo makubwa zaidi. Box letu hili hapa, kama nilivyowaambia, ni box la mbao. Sio lazima uwe na mitambo mikubwa uanze kuzalisha sabuni yako, hata kama hakuna umeme. Hiyo umeme hauhusiani na uzalishaji wako wa sabuni. Kwa hiyo acha visingizio kuona kwamba mpaka uwe na umeme, mpaka uwe na mitambo, mpaka uwe na, hapana, no. Box lako ile hapa la mbao umetengeneza. Halitumii umeme, ukorogaji sijatumia umeme, nitumia mikono kama mlivyoona. So naanza kumimina hasa kidogo kidogo. Nataka huu mkorogo wangu blue ishike kila sehemu. Ndio maana nimeanza kwa kumimina rangi ya blue katika kila kona. Baada ya hapo nachukua ule mkorogo mweupe, ninaumimina direct katika box hili la kugandishia. Box hili linafunguka. Nafikiri video iliyopita nilikuwa nimeonyesha namna lilivyofunguka pande zote nne. So baada ya hapo nachukua ule mkorogo wangu wa blue, ninaanza kumimina vizuri kabisa kupitisha katika kila kona ya box langu, ili kwamba huu mkorogo kila sehemu uweze kupenya. Nitakapoanza kukata sabuni zangu basi niweze kukutana na blue and white, blue and white, blue and white. Baada ya hapo nachukua ule mti wa kukorogea ambao niliutumia katika kukorogea, ninaanza kutengeneza mawimbi yangu kama ifuatavyo. Naweza nikawa nachora S kama hizi S, unaweza ukachora W, unaweza ukachora M, unaweza ukachora, unaweza ukakatiza katiza vyovyote vile, ili kwamba zile blue zako zile na nyeupe ziweze kutoa matokeo mazuri. Karibu kujifunza zaidi, kuna kitabu, kuna namba ya simu pale.